Hapo jana kulitokea ajali ya gari aina ya Toyota Haice kugongana na lori katika kata ya Somanga wilayani Kilwa na kusababisha vifo vya watu 13 na majeruhi 6 ambao walipelekwa katika kituo cha afya cha Tingi huku miili ikihifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Kilwa. Hivi sasa tunaungana na Muhammad Nyaulingo ili kujua kinachoendelea huko kwa sasa, hali za majeruhi pamoja na miili iliyotambuliwa. Karibu Ahmad, utupe taarifa zinazoendelea kuhusiana na ajali hiyo.
Asante sana Shebuge na kupata vizuri kutoka hapo studio. Kama ambavyo umejuza, ni kweli ajali hiyo imesababisha vifo vya watu 13, lakini mpaka taarifa za jana jioni ilikuwa kwamba miili miwili ilikuwa haijatambulika, lakini kwa mujibu wa mganga mkuu wa wilaya ya Kilwa Dr. Lusajo Mwakajoka amesema ya kwamba hadi sasa miili hiyo miwili tayari imekwisha tambuliwa, ila bado iko mochwari, hivyo ndugu kutoka Mtwara watafika mapema hii leo na kuichukua miili hiyo kwa ajili ya taratibu za maziko. Lakini majeruhi 6 ambao walipelekwa katika kituo cha afya Tingi, wawili tayari wamekwisha safirishwa kupelekwa Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi kutokana na hali zao kuwa mbaya na waliumia kwenye maeneo ya kichwa. Lakini majeruhi mmoja yuko katika hospitali ya rufaa ya Sokoine hapa mkoani Lindi. Kwa hivyo katika hospitali ya wilaya ya Kilwa wenyewe wamesalia na majeruhi watatu pekee ambao anasema wanaendelea vizuri. Kwa hivyo miili ile ambayo ilikuwa bado haijatambulika nayo leo inatarajiwa kutolewa katika hospitali hiyo ya wilaya ya Kilwa na kupelekwa Mtwara kwa ajili ya maziko.
Sawa sawa. Tunashukuru kwa taarifa hiyo Muhammad. Taarifa nyingine na updates zinazoendelea naamini tutaendelea kuzipata kwenye taarifa zetu zinazofuata.
Hapana shida Shebuge.